Wizara ya Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Josephine Johnson Genzabuke, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Kwa muda mrefu kumekuwa na malalamiko baina ya wakulima na mamlaka ya mapori ya hifadhi ya misitu. Je, ni lini serikali italeta bungeni muswada wa sheria husika ili kufanya marekebisho katika mipaka ya hifadhi hizo? Swali hili linaelekezwa Wizara ya Maliasili na Utalii na linajibiwa na Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Jumanne Maghembe.
Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Josephine Genzabuke, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kuwa idadi ya Watanzania inaongezeka siku hadi siku, ambapo 75% ya watu hao wanaishi vijijini na kwamba wananchi wengi wa vijijini wanategemea rasilimali za misitu na ardhi kwa ajili ya maisha yao. Pia inaeleweka wazi kuwa kasi ya ongezeko la idadi ya watu inachangia katika kuongezeka kwa mahitaji ya mazao ya misitu na ardhi kwa ajili ya kilimo, ufugaji pamoja na makazi. Kukosekana kwa mipango ya matumizi bora ya ardhi ya vijiji inachochea kuongezeka kwa kasi ya uharibifu wa misitu na ukosefu wa ardhi. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na mahitaji makubwa na umuhimu wa ardhi katika kukidhi mahitaji ya wananchi na maendeleo ya kiuchumi, serikali inatambua kuwa misitu ni muhimu kwa maisha ya viumbe hai katika kupunguza hewa ukaa, kulinda hewa safi, kupunguza joto la ardhi, kutunza vyanzo vya maji, upatikanaji wa nishati na shughuli mbalimbali za kibinadamu. Hivyo, kwa kutambua umuhimu wa ustawi wa maisha ya wananchi na uhifadhi wa misitu, serikali inaendelea kuchukua hatua zinazozingatia uwiano kati ya mahitaji ya maendeleo ya wananchi na uhifadhi wa misitu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kutambua changamoto zinazotokana na upungufu wa ardhi, wizara inawashauri wananchi wote na serikali za vijiji vyote vinavyozunguka misitu ya hifadhi kushirikiana na sekta husika katika kuandaa mipango ya matumizi bora ya ardhi itakayolenga kutenga maeneo kwa matumizi mbalimbali kufuatana na mahitaji katika maeneo yao. Wizara yangu itaendelea kutoa ushirikiano katika kuandaa mipango ya matumizi bora ya ardhi ikiwa ni pamoja na hifadhi ya misitu. Vile vile tunawaomba waheshimiwa wabunge kuwahamasisha wananchi kutumia mbinu za kilimo bora chenye tija na kuibua shughuli zingine za kiuchumi ambazo hazihitaji matumizi makubwa ya ardhi kama vile ufugaji wa samaki, ufugaji wa nyuki, uanzishaji wa viwanda vidogo vidogo na shughuli nyingine ambazo ni rafiki wa mazingira.
Mheshimiwa Josephine Genzabuke, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Pamoja na majibu ya Mheshimiwa Waziri, nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa wananchi wanaoingia kwenye hifadhi ya misitu si kwamba ni wanaingia kwa sababu ya ukatili, ni kwa sababu ya kukosa maeneo ya kuishi na kulima. Kwa mfano, wananchi wa wilaya ya Kasulu wanaoingia kwenye pori la hifadhi ya Kagera Nkanda ni kwa sababu watu wameongezeka, ardhi ni ile ile, maeneo ya kilimo yamekuwa ni kidogo. Je, kwa nini serikali isiwaruhusu waendelee kulima wakati serikali inaandaa utaratibu mwingine wa kupima mipaka? Swali la pili, kwa kuwa ongezeko la watu ni kubwa sana, kwa nini serikali isitenge baadhi ya maeneo ya misitu ili wananchi waruhusiwe kuishi, kuwapunguzia tatizo hili la kuhangaika kutafuta maeneo ya kulima? Asante.
Mheshimiwa Waziri wa Mali Asili na Utalii, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Josephine Genzabuke kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba wako wananchi ambao wameingia na wamejenga ndani ya maeneo ya msitu na wanakaa humo kufanya shughuli za kibinadamu, lakini sheria zetu za nchi zinakataza wananchi kuingia na kujenga na kulima ndani ya hifadhi zetu. Kwa hiyo ninaomba niwahamasishe wananchi hawa wafuate sheria na wafuate sheria bila shuruti. Kwa hiyo waondoke kwenye maeneo ya hifadhi na washirikiane na halmashauri pamoja na serikali za vijiji vyao kuwapangia maeneo mengine ya kuishi. Mheshimiwa Spika, ongezeko la watu ni fenomena ambayo inatokea dunia nzima, sio jambo la Tanzania peke yao. Na kama ambavyo mmeona, nchi ambazo zinaendelea na zile ambazo zimeshaendelea, idadi ya wakulima inaendelea kupungua mpaka kufikia 20% katika nchi nyingi za Ulaya au kule Marekani. Lakini hii inatokana na watu kufanya kazi zingine. Sio lazima wote tuwe wakulima, kufanya kazi zingine ambazo mahitaji yake ardhi ni madogo, kama vile ufugaji wa samaki, ufugaji wa nyuki, kuanzisha viwanda vidogo vidogo kama nilivyoeleza kwenye swali langu la msingi, ili kuhakikisha kwamba maisha yetu yanaendelea, lakini na misitu yetu inakuwepo, ili maisha yetu yaendelee kwa ustaarabu ambao unatakikana.
Waheshimiwa wabunge,